Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa, unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo.
Eh? Ni kansa ile.
Ndiyo baba yangu. Ndiyo baba yangu.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Somo letu kwa kifupi lina kichwa kinachosema naye akatenda kwa ushujaa, akawapiga Waamaleki na kuwaokoa Waisraeli kutoka katika mikono yao.
Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Swala la msingi hapa ni ushujaa, roho ya ushujaa.
Yes. Amen.
Mwezi huu ni mwezi wa hatari, mgumu kidogo.
Amina.
Na leo Yesu amenituma nikuandae kama shujaa ambaye atapewa nguvu za kishujaa popote anapokwenda.
Yes. Amen.
Na katika jambo lolote utakalolitenda utapokea nguvu za kutenda kishujaa
Amen.
na kuwakomboa wale ambao kwa mikono yako Mungu amekusudia wapate kukombolewa.
Amen.
Naye akatenda kwa ushujaa, akawapiga Waamaleki na kuwaokoa Waisraeli kutoka katika mikono yao.
Yes. Amen. Amen.
Kitabu kile mikono yao waliowateka nyara. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 14 na mstari wa 48, tusome pale.
Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 48, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ehe.
Naye akatenda kwa ushujaa, akawapiga Waamaleki na kuwaokoa Israeli katika mikono yao waliowateka nyara.
Akatenda kwa ushujaa, akawapiga Amaleki na kufanyaje?
Kuwaokoa
Kuwaokoa Waisraeli katika mikono yao waliowateka nyara.
mikono yao. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 9.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Mstari wa 11. Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Mstari wa 12. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli wakamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu Zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika mpaka Shekemu.
Ndiyo.
Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika.
Ehe.
Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Mstari wa 16. Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani.
Ehe.
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani.
Ehe.
Wakamuona toka kwa mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Bwana ndoto amekuja.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo,
Twendeni tumuue na kumtupa katika birika mojawapo.
nasi tutasema mnyama mkali amemla.
Ehe. Kamata breki. Wanapanga na namna ya kutoa majibu ya udanganyifu ya kwamba mnyama mkali amefanya nini?
Yes. Amemla.
Amemla.
Yes.
Hebu ruka juu, sema haliwi mtu hapa.
Haliwi mtu hapa.
Mwezi wa 11, nambari 11 inatokana na namba 12 ambayo inawakilisha kabila 12 za wana wa Israeli, ambao Israeli, wale wasomaji wa Biblia watakumbuka ya kwamba ni Yakobo mjukuu wa Ibrahimu.
Amen. Amen. Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Namba hii 12 ikiwakilisha watoto wa Yakobo wa kiume 12 ambao Mungu aliwapa neema kila mtoto kuwa kabila.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Kikawaida wanadamu wanapozaa,
Amen.
mtoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume, wote wanakuwa na ukoo mmoja.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Sema amina na ya radi.
Amina.
Na wanakuwa na kabila moja.
Moja.
Kama ni Mchaga basi wote wanakuwa Wachaga.
Amen.
Kama ni Mnyakyusa wote wanakuwa Wanyakyusa.
Amina.
Kama ni Muhaya wote wanakuwa Wahaya.
Amen.
Lakini sivyo ambavyo Mungu alivyomfanyia Ibrahimu.
Ndio.
Alipoamua kuubariki uzao wa Ibrahimu, aliamua kumpa makabila.
Amen. Amina.
Yaani mtoto mmoja aitwaye Yakobo alipoanza uzazi, kila mtoto akawa na kabila lake.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Manake mtu mmoja anakuwa na ile mamlaka ya kuzaa. Mtoto wa kwanza anakuwa Mchaga, wa pili anakuwa Mnyakyusa, wa tatu anakuwa Muhaya, wa nne anakuwa Msukuma, wa tano anakuwa Mchaga.
Amen. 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 Amen.
Manake wanaenda makabila yanatanuka kwa namna hiyo, kwa sababu wote mnafahamu swala la uzazi lilimsumbua sana Ibrahimu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu aliamua kwenda kutanua wigo wa uzazi wake kule mbele kupitia wajukuu zake, akawapa mamlaka ya kuwa na makabila mbalimbali.
Amen.
Kwa hiyo swala la ukabila lilianzia ndani ya tumbo la mke wa Isaka.
Amina. Amen.
Watoto waliposhindana toka ndani ya tumbo,
Ndio.
Isaka akamuuliza Mwenyezi Mungu kwa njia ya maombi.
Amen.
Mungu akamwambia ndani ya tumbo kutakuwa na makabila mawili.
Amen.
Kabila moja litakuwa kubwa kuliko lingine, nayo yatakuwa ni mataifa ambayo ni makubwa, yataongezeka, itakuwa ni taifa, na mdogo na mkubwa atamtumikia mdogo.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Manake mdogo atakuwa mkuu kuliko yule aliye mkubwa.
Ndio. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine na ubarikiwe sana.
Amina.
Na Mungu alitoa nafasi hii kwa sababu mara nyingi watoto tunapowazaa wanakuwa na tabia mbalimbali.
Ndio. Amen. Amina.
Kuna wale wenye tabia njema ambao unaweza ukaridhia zaidi uzao wake, ukaridhia zaidi maisha yake na familia.
Amen. Amen.
Na wale wenye tabia mbaya huwa wanakuwa mzigo kwa mama zao.
Amina. Ndio. Amen.
Ndivyo maandiko yanavyosema, mtoto aliye na tabia njema ni fahari kwa baba yake, lakini mtoto aliye na tabia mbaya ni mzigo kwa mama, manake anatupwa kwenye ukoo wa mama yake.
Yes. Amina. Ndio. Amen.
Naongea mimi au anaongea Yesu?
Anaongea Yesu mwenyewe.
Ni neno la nani? La Yesu. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Piga amina ya kishindo na utabarikiwa.
Amina.
Sasa kati ya watoto wa Yusufu, wa Yakobo,
Amen. Amina.
watoto 12,
Amen.
Yusufu alipata neema. Yule Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo akamchagua na Yusufu atembee naye kati ya watoto wa Yakobo.
Ndio. Amen. Amina. Yes. Amen.
Akaanza kuonesha viashiria vya upendo wake juu yake kwa ndoto, kwa kumfunulia mambo yanayohusu hatima ya familia.
Amen. Amen. Amina.
Ndio maana kati ya vitu vya kuviangalia kwenye familia ni kuchunguza ndoto walizonazo watoto wako.
Yes.
Ni yupi Mungu aliyemchagua kati ya watoto wako?
Amen. Amina.
Unaweza ukawa na watoto 10, Mungu akachagua huyu mmoja.
Yes. Amen.
Ni hatari kama una watoto watatu wanne, hakuna hata mwenye ndoto anayesumbuliwa na ndoto
Yes.
na kuja kukueleza mama, nimeota hivi na hivi na hivi.
Amen.
Aidha ni mambo yanayotokea au hayatokei.
Amina. Ndio.
Sema amina ya radi.
Amina.
Au hayatokei lakini ni makubwa kufuatana na umri alionao.
Amina.
Ni hatari sana.
Amen. Amina.
Ukiona namna hiyo, kama hujamaliza kuzaa, endelea kuzaa. Manake hapo hamna hata moja.
Amina.
Bado kabisa, ongeza uzazi.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Nakwambia ukweli, hata kama umezeeka, yani hamna mtu hata mmoja mwenye ndoto wala ufunuo. Wanaamka wameshiba makande wote na kushusha makamasi tu, hamna kitu chochote. Ni kuweweseka tu usiku kucha, wanaruka kitanda, mara huyu apige yowe, mara huyu afanye hivi. Aisiendelea kuzaa.
Yes.
Usinikasirikie wakati napokueleza, kwa sababu Yakobo alikuwa na watoto wangapi?
Amen.
12.
Amen.
Lakini aliyemchagua Mungu ni mmoja tu, Yusufu,
Amina. Amen.
na alikuwa mdogo.
Amen.
Walikuwepo kaka zake wakubwa na dada zake wengi, lakini Mungu akawaruka wote, akakatafuta kale kadogo kale, akaanza kukapa ndoto.
Amen. Ndio. Amen. Amina. Yes.
Sema amina ya radi.
Amina.
Akaota ndoto ya kwanza, akawaelezea ndugu zake, wakaona kawaida ndoto tu.
Amen. Amen. Amina.
Mara ya pili akaota ndoto nyingine tena, akawapelekea.
Tena. Amen.
Alipoitoa ile ndoto inayoonesha jua, mwezi, nyota 11 zikimuinamia,
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Amen.
Biblia inasema baba yake akamkemea.
Amina.
Ndoto gani uliyoiota?
Yes. Amen.
Mi baba yako niliyenunua baraka kutoka kwa ndugu yangu Esau, nimekuwa mkimbizi.
Amen.
Ina maana baraka zote pamoja na mapambano yote, ina maana wewe ndo unakuja kuwa mkubwa, ina maana sisi hatuna kitu.
Amen.
Baba mzazi akakasirika.
Amen. Amina.
Haiwezekani Mungu, baraka nimeipigania, nimenunua haki ya mzaliwa wa kwanza, nimepita kwenye taabu nyingi, alafu wewe Mungu anakuja kukupa wewe, mtoto mdogo, hata miaka 15 haujafika.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Yes. Amen. Amen.
Haiwezekani.
Amina.
Biblia inasema Yusufu
Yes.
akaogopa,
Amen.
kaingiwa na hofu.
Amina.
Kulikoni? Ninaona mambo makubwa, ninayasema, badala ya kusaidiwa nakemewa, badala ya kusaidiwa ninawekewa chuki.
Amen. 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 Ndio. Amen.
Biblia inasema ndugu zake wakamhusudu,
Ndio.
lakini baba yake akayahifadhi yale mambo moyoni mwake.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Cheki nini kilichotokea baada ya hapo.
Yes.
Hiyo ndoto ikaamsha vita kwenye maisha yake.
Amen. Amina.
Biblia inasema wakati siku kama tatu, baba yake akamtuma akawatazame ndugu zake, awapelekee na chakula kwenye machungani wanakochunga.
Amen. Amen. Amen.
Alipokuwa njiani,
Ndio.
akiwa anawatafuta ndugu zake akapotea.
Amen.
Kumbe ilikuwa ni ishara ya kwanza aliyopewa ya kwamba huku unakokwenda kuna hatari juu yako.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Na lazima uelewe Mungu hawezi kukuacha bila ishara.
Amen.
Unapoeliendea mahali ambapo sipo pazuri, kuna mambo yameandaliwa mabaya juu yako, lazima kuna ishara utaipata tu.
Ndio. Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo.
Eh? Ni kansa ile.
Ndiyo baba yangu. Ndiyo.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
Yes! Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna uponyaji.
there is healing.
Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Mtazamaji, ripoti hizi kutoka katika kituo cha daladala hapa Mbezi jijini Dar es Salaam. Tuko na baadhi ya watu ambao tunakwenda kuzungumza nao. Mshawahi kumsikia Kuhani Musa?
Namjua sana, ananisaidia sana, hata biashara yangu inaenda kwa sababu yake.
Kweli? Hongera sana bwana. Ni sehemu gani anapatikana kwa faida ya yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza?
Asante sana. Temboni.
Kimara Temboni.
Kimara Temboni ya.
Hongera sana.
Asante sana.
Nishawahi kufika kwa Musa.
Mara ngapi?
Yaani ni kama mwezi.
Hongera sana. Baada ya kufika pale nini unaona kinatokea kwako?
Baada ya kufika pale namshukuru Mungu kanitendea matendo makubwa, kanifungua, walikuwa wamenifunga. Kwa hiyo naamini nitakapofika pale saa 8 hata mume wangu alikofungiwa naamini anaenda kufunguliwa.
Naye amefungiwa. Wapi?
Kokote pale pofungiwa.
Unaamini anakwenda kufunguliwa. Hongera sana.
Asante.
Watu wanazungumzaje mtaani juu ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha?
Yaani wanamzungumzia ya kuwa anaponya, anaokoa. Yaani ukifika pale tu wewe tu unapona, una shida mbalimbali, lazima pale unapona.
Mshuhudia huyo huyo baba mkwe.
Ndio.
Mwezi wa 10 nilikuwa nimekuja kumwaga zege pale kwenye msingi pale.
Kuja kusaidia ujenzi.
Wakati namwaga zege simu ikawa inapigwa sana. Ila nikasema ngoja tu nimalize ndo nitapokea. Kumbe mama yangu alikuwa ananipigia kuniambia baba yako mkwe amefariki.
Baba kwamba kama amefariki.
Huyo huyo baba mkwe. Hapo mwanzo nilikuwa nimemtumia maji ya mfuniko mweupe. Basi akampigia mume wangu, alikuwa kazini, akamwambia baba yako amefariki, mjiandae kuja.
Kwa maana yake ni kwamba ni kweli mzee alifariki.
Alifariki.
Mpaka mume wako akapigiwa simu na mama mzazi.
Wakamnyoosha kabisa. Mume wangu akawaambia hapana, mimi nasalia kwa kuhani Musa.
Ndio.
Mpeni hayo maji ya mfuniko mweupe. Wakampa yale maji,
Yaani wakamfungua mdomo kwa nguvu.
wakamwachamisha mdomo, wakamweka maji mengine akamwagia.
Wakatoa amenyoka kabisa.
Baada ya dakika 10 baba mkwe akapiga chafya akanyanyuka.
Hapana, hapana, hapana. Wamekufa mpaka wakaanza kupigana na simu.
Ndio.
Lakini kumpa ile maji kapiga chafya.
Ndio, yani mama anasema kwanza baba alivyofariki pale hakuwa na hofu yoyote. Mpaka watu majirani akawa anamshangaa, mama huyu vipi? Lakini mume wangu akasema mimi nasalia kwa kuhani Musa.
Sawa.
Mpaka hayo maji nampe hayo maji.
Ndio.
Baba na ile dakika 10 akapiga chafya akanyanyuka na akawa mzima, yani mzima kabisa.
Na mpaka leo ni mzima.
Ni mzima yani anavyokuwa.
Yesu Kristo angomeni arejeshaye uhai uliopotea, atashindwaje kurejesha mafanikio yako?
Mimi naitwa Harold Mushi
Una shuhuda ngapi?
na ushuhuda mmoja. Na kuja kushuhudia kupona tatizo la figo baada ya kuhudhuria ibada hapa
Kwa Kuhani Musa.
kwa Kuhani Musa.
Ulikuwa unasumbuliwa na figo.
Ndio, kwa muda mrefu.
Figo zilikuwaje?
Zilikuwa zimefeli zote mbili zilikuwa zimefeli.
Zote mbili. Zilikuwa zimefeli kwa muda mrefu.
Hata nilikuwa siwezi kutembea, ndio.
Hata
Hata nilikuwa siwezi kutembea kabisa mimi, hata nilikuja kwayo kuombewa hapa, maana nilikuwa tayari nishakuwa kama marehemu.
maana yake ni kwamba hilo tatizo lilikuwa imeshaanza kupelekea sasa kusafisha, kufanya dialysis kwa miaka mingi, na ulikuwa hujiwezi kabisa.
Ndio. Ndio. Nilikuwa sijiwezi kabisa. Lakini pia nimetumia vifaa vya kiroho na pia mtesi wangu alikuja mwenyewe akajitaja.
Kajitaja mwenyewe na kuanzia hapo umepona, uko mzima.
Ndio. Pona. Niko mzima.
Hebu nyanyuka tena kwenye kiti chako, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Wewe mtu ambaye alikuwa huwezi kwa miaka mingi, hebu ongeza tena amina kubwa, sema na vigelegele vya kutosha. Kwa hiyo mzee sasa ni mzima, figo zimekaa sawa sawa, umeenda kucheki kwa mzima kabisa, kufeli kwa figo kumeisha.
Namtukuza Mwenyezi Mungu hapa madhabahu. Ndio kabisa. Niko mzima sasa hivi. Kumeisha.
Tatu nilipitia kwa mdogo wangu. Mdogo wangu nikiwa huku nikapigiwa simu kwamba mdogo wako anaumwa. Nikamuuliza mama anaumwa nini, akaniambia tu ameenda kwenye nyumba ya mdogo wako. Alivyotoka tu huko amekuja amevimba.
Amevimba nini?
Amevimba mwili mzima.
Sawa.
Akaniambia yani hapa alipo tukiongea tu anazidi kuvimba.
Mwili unavimba tu wenyewe.
Hapo hapo mimi nikaja hapa, ilikuwa sio siku ya ibada, lakini mimi nikaja hapa nikachukua vifaa vya kiroho nikajipaka mwili mzima, akasema kupitia mwili wangu naomba tu mdogo wangu apone. Mimi nakuja hapa nakuja kupigiwa na nyumbani kwamba mdogo wako mpaka yani tumeshindwa kumtoa ndani, hawezi kupita pale mlangoni, umevimba mpaka akabomoa kabisa mlango.
Mwili umevimba. Ngoja. Yaani mwili umevimba mpaka shinda kutoka mlangoni bila kubomoa mlango.
Ndio. Nikaja hapa nikachukua vifaa vya kiroho nikawa natumia.
Ukatumia kwa niaba yake. Yeye yuko wapi?
Ndio. Yeye akiwa Bukoba. Mida ya saa 12 mama akaniambia angalau kidogo, lakini mguu ndo bado umevimba. Nikachukua yale mafuta nikapaka. Hivyo paka yule mama akaniambia mbona mguu umeanza kupasuka? Kamwambia umepasukaje? Akaniambia umepasuka lakini hautoi usaha. Usiku nikalala, baadaye saa 11 ikabidi mimi nichukue nanili usafiri niende Bukoba. Nikaja hapa nikachukua vifaa vya kiroho nikaenda Bukoba.
Sawa.
Nafika tu nyumbani nakuta mdogo wangu ameshampeleka hospitalini. Kufika tu hospitali mdogo wangu nilikuta anataka kumkata mguu.
Kwamba ndio alikuwa anatakiwa akatwe mguu sasa.
Akate mguu kwa sababu anasema kuna bakteria wamejaa mguuni.
Ndio maana mguu ukawa unavimba.
Kwa mguu manake ukapelekea kwamba kuwa kama umeoza. Ongeza tena amina. Unaona mguu kama ukiangalia kwenye TV yako, manake mguu ulikuwa umeoza kabisa kabisa.
Toka hapa nikamkuta ameshafika hospitalini, wamesha anamkata mguu. Mimi nikakataa, hamna kumkata mguu, maana nikiona damu zimeshajaa kwenye beseni. Kasema hamna kumkata mguu, akaniambia atakufa, akaniambia afi, mimi namchukua. Baadaye nikamwagia maji ya mfuniko mweupe na mengine akawa anakunywa ya kutoka madhabahuni.
Ya kutoka hapa madhabahuni.
Basi ya kushangaa, nipo kwenye hodi nimemshikilia yule baba, akaja akaniambia, wewe umetokea wapi?
Baba yupi?
Baba nilikuwa simfahamu. Kamwambia mimi dada yake na huyu anayeugua. Akaniambia hamna, nipishe tu huyu mtu, wewe unamwekea maji unazie unahisi atapona? Nikamwambia atapona, hamna, mimi nimekuja kumsaidia, nitamchanja kale. Akachukua wembe akamchanja chale, akanifukuza. Alivyomchanja kale, mimi nikatoka huku nikaja pale alipochanja chale nikamwagia maji. Pale pale yule baba mdomo ukawa umepinda umeangalia pembeni.
Wewe.
Pale pale mimi nimeshatoka na nikajifanya sijui chochote, nikatoka kaenda mbali. Mdogo wangu akatoka tu, maana alikuwa amezimia, haelewi. Akaniambia, dada, mguu wangu umeweka nini? Huyu baba amekuja kuvuta eti yalimo kwenye mguu huu. Mdomo umeangalia pembeni.
Kapinda mdomo na mdomo wako kanyanyuka.
Pinda mdomo. Yaani baada ya hapo mimi mdogo wangu usiku amelala, akanipigia simu, dada, unasali kanisa gani? Kamwambia mimi nasali kwa Kuhani Musa. Akaniambia uko chaneli gani? Nikamwambia uko Jehova Jireh TV.
Sawa.
Baada ya hapo usiku ananipigia simu, mbona nakujaga na baba amevaa kidini?
Nini?
Mbona nakujaga na baba amevaa kidini dini? Nikamwambia yukoje? Aniambia anakuja amevaa kanzu nyeupe. Akija ananiambia nipe mkono, alafu
Anaona mtu amekuja amevaa kanzu nyeupe. Anamwambia nipe mkono.
Pale pale mimi
Sielewi.
Kama hata kwenye usingizi anakuta amesimama.
Amesimama.
Amesimama, akanitumia na picha hii, dada, mimi nimekuta nimesimama.
Ndio huyu. Kutoka mguu kuoza.
Ndio.
Na amepona.
Amepona juzi, amenitumia picha, mimi dada sasa hivi natembea, ndio huyu hapa.
Ungekuwa unasindikiza na makofi, unamwona ndio hapo sasa. Wewe. Baada ya maombi mtu anaonekana takiwa kate mguu, unamwona sasa anatembea. Kelele zako ni chache, hebu chapa.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa.
Na wewe unataka niseme?
Ndiyo, sema baba.
Seme kidogo au sana?
Sema tu baba yangu.
Ngoja niseme kidogo.
Sema baba yangu yote.
Mimi nataka nikusaidie kansa ya maziwa.
Amena.
Tunapoombea hawa wa kansa, kuna kansa unapata uvimbe kwenye kansa, kwenye matiti.
Amena. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo baba yangu.
Ni kansa ile.
Ndiyo baba yangu.
Inafutika saa hizi na wewe unapona.
Yes.
Roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni,
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
the anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.